E bana, leo imekuwa ni siku fulani hivi ambayo imechangamka sana mpaka mimi nikawa najiuliza kwamba kumbe pakiamua kuchangamka panachangamka kweli kweli. Sasa acha nikupe kionjo kidogo sikie. Hebu sikia hii.
Tumempa masaa 72 Mohamed Dewji amebeba vilago vyake aende.
Aje.
Simba sio timu ya familia.
Hailipi hata senti 5 kwenye pesa hizo ambazo unazodai. Simba itabaki kuwa salama na wewe binafsi utabaki kuenjoy na Simba na pesa ambayo umezipata Simba na faida ambayo umeipata Simba. Lakini swala la madeni Simba sahau.
Yes, umetoka kuona hapo mashabiki wa Simba, mainfluencer wakubwa leo wanasema ya kwamba Mangungu anakosa. Bana, leo wanasema ya kwamba wanamtaka mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo aondoke, yani ang'atuke ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wamempa masaa 72. Itawezekana kweli? Acha tuone. Sasa sikia hii, nikwambie kwamba wakati ambapo wanachama wakubwa na mashabiki wakubwa wa wekundu wa Msimbazi Simba walipokuwa wameitisha press na kusema ya kwamba hawamtaki Mohamed Dewji Mo, masaa machache wekundu wa Msimbazi Simba wakaandika taarifa kwa umma, tukaona kwenye peji yao ya Instagram wakaandika ya kwanza haikutosha, pia ikaja ikaandikwa ya pili ikatumwa. Watu wakajiuliza, Simba vipi, mbona ya kwanza na ya pili? Si unaelewa? Lakini baadaye kidogo mashabiki ambao wao wakasema ya kwamba wale ambao wametoka na kuzungumza ni kama wametumwa. Mwingine akaenda mbali zaidi, bwana, hao watakuwa wameshiba vitumbua na kusema ya kwamba eti Mohamed Dewji Mo atoke ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Inawezekana kweli?
Mimi kitu pekee nilichojifunza, tajiri aguswi. Nchi yenyewe inamheshimu tajiri. Mohamed alipotea hapa Tanzania, nchi nzima tuko tunamtafuta. Eti muinuke nyinyi, mshakula vitumbua vyenu, yule ashakula bagia zake, eti nampa Mo masaa 72 ajiuzuru.
Sasa iko hivi, baada ya hapo mwenyekiti wa wanachama kwa maana Murtaza Mangungu akatoa tamko ya kwamba atazungumza.
Saa 11 kamili leo, siku ya tarehe 5 mwezi wa pili 2026, nitazungumza kila kitu.
Kwa hiyo atalihutubia taifa kwa kina kabisa. Watu wengi wakamsubiria, na moja kati ya vitu vingi sana ambavyo wengi walikuwa wanafikiri ni kwamba mwenyekiti wa wanachama ataenda kusema ya kwamba anajiuzulu katika nafasi ambayo yupo. Ni kweli mawazo yalikuwa ni mengi kwa wengi kwamba je, mwenyekiti ni kweli anaenda kunyoosha mikono juu kwamba ni mwendo wa mateka? Haikuwa rahisi, lakini mwenyekiti amesema ya kwamba yeye kung'atuka hawezi kung'atuka kwa sababu waliomweka pale ni watu ambao wanamwamini kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana yeye anasema ya kwamba ataendelea kuihudumia Simba mpaka mwisho wa muda wake utakapofikia. E bwana, imekuwa ni kama series hivi ambayo imetokea leo katika viunga vya Msimbazi Simba. Watu wengi wameshangazwa, taarifa kwa umma zimekuwa nyingi, presi zimekuwa nyingi, kila mmoja akitaka kuongea kwa nafasi yake na kila mmoja akitaka kumuonyesha mwenzake ya kwamba mimi ndio mimi, mimi ndio mimi. Lakini pia mwenyekiti wa wanachama kwa maana ya kwamba Murtaza Mangungu alizungumza na kusema ya kwamba wakati anaingia Simba aliikuta bajeti ya Simba ni bilioni 3, bilioni 5.3, lakini kipindi ambapo yeye ameanza kufanya kazi mpaka sasa hivi bajeti ya Simba ni bilioni 28. Hayo ni mafanikio ujue. Lakini nini wanachama wanachokihitaji? Wanachama wanahitaji Mangungu aondoke? Wanachama wanataka nini kifanyike ama kipi kifanyike? Maana Mangungu kashagoma kuondoka, anasema waliomweka Simba ndio ambao wamemwamini na yeye hataki kuipoteza imani hiyo. Bana.